Majina yameandikwa katika vitabu vya kanisa hapa duniani, lakini sio katika kitabu kile cha uzima. Nikaona ya kwamba katika vijana 20 hakuna hata mmoja ajuaye maisha ya dini yalivyo hasa. Messages to Young People, ukurasa wa 384 ya mwaka 1867. Mimi nimeeleza mbele yao kwamba kutokana na yale niliyoonyeshwa, ni idadi ndogo tu ya wale ambao sasa wanajidai kuamini kweli watakaookolewa mwishowe. Testimony for the Church, gombo la pili, ukurasa wa 445 ya mwaka 1870. Niwaambieni, si wachungaji wachache wanaosimama mbele ya watu kufafanua maandiko walio wachafu. Mioyo yao imejaa ufisadi, mikono yao ni michafu. Testimonies for the Church, gombo la 5, ukurasa wa 78 ya mwaka 1882. Yule anayeingia mbinguni hana budi kuwa na tabia ile isiyokuwa na waa, wala kunyanzi, wala lolote kama hayo. Hakuna chochote kilicho najisi au kinyonge kinachoweza kuingia kule. Katika jeshi lote la wale waliokombolewa haitaonekana dosari hata moja. Messages to Young People, ukurasa wa 148. Mungu wa mbinguni akubariki. Barikiwa na wimbo huu ulioimbwa na dada na Msifu. Ni mimi mjoli wako Eliatosha Thomas Mrimia.
Mwenendo wako ndugu yangu waonekana vipi mbele ya Muumba wako? Anakutazama vipi? Au waonekana mwema machoni pa watu, ila machoni pake Mungu huonekani vema. Majina yao wengi wetu yalionekana vema katika vitabu vya hapa duniani, ila cha kusikitisha ni kwamba kwenye vitabu mbinguni hakuna hata mmoja aliyeonekana ni safi machoni pake Mungu. Majina yao wengi wetu yalionekana vema katika vitabu vya hapa duniani, ila cha kusikitisha ni kwamba kwenye vitabu mbinguni hakuna hata mmoja aliyeonekana ni safi machoni pake Mungu. Ilionekana katika Tuliridhika tukadumu kanisani, tukiwa katika hali ile ya Mungu, tukajisahau kabisa na rehema ikakoma. Tulipozinduka tu kashangaa, muda umeisha, tukafungiwa nje. Ingekuwa ni heri leo tungeamka kiroho na kuimarisha mambo yote ya roho. Salia, kwani ni hakika ya kwamba yeye ajaye yuaja. Ni muda mchache tu umebaki wa